Mimi kwanza, hii mada mumeleta ya ODM, mimi nilikuwa naomba usiku na mchana, hii chama inajiita ODM ikufe kabisa. Na mimi nataka kuambia Rais William Ruto, potea na hiyo kitu. Sababu ya nini? Hii kitu hakuna kitu inaweza produce. ODM haiwezi produce kitu yoyote. Nimeona saa hii wako busy ati wanaongea maneno ya mafuta. Nani aliwaambia sisi tunataka kusikia hawa wakiongea? The only man tungesikiza akiongea maneno ya Kenya kwa chama ya ODM alikuwa Raila Odinga. The rest ni useless. Nimesema rest, sijataja mtu jina. So mimi nataka kuambia kina Gladys Wanga ati wanalia ati oh, ati na nilisikia Gladys akisema haezi ongea na Rigathi Gachagua na wale watu wanafanya kazi na Gachagua, si ni ukweli? Sasa saa atatorokea wapi? Apotelee huko, hatutaki kumuona. Mimi nataka kuambia wale watu mnatarajia ati ODM inaweza kuwa na deputy president, inaweza kuwa na candidate wa president, hakuna. Nyinyi wote mtafute mahali pa kuenda. Na mimi niliwaambia ile chama itakuwa village party, labda ipotelele Homa Bay huko, sababu Rais William Ruto ni mjanja. Kule Nyanza anaweka UDA, kila mahali anaweka UDA. Saa ile Sifuna alikuwa anawaambia nyinyi mlikuwa na two term, na mimi nilikuja nikajua hawa watu kiwatupia tu mahindi polepole kiti kiti wanakula na wote wanachinjwa. Sasa saa hii wamechinjwa, wanaanza kulia. Endeni mkufie huko bwana. Mimi nataka kuambia, nimeona mmeleta hapa mada ya sijui ya Babu, sijui kuweka maandamano. Babu haya anajisumbua bure, hakuna mtu anaweza enda maandamano ya Babu, hakuna. Hata ya Sifuna hakuna. Nyinyi mnafikiria vile wako hapa ati wanajiita ati sisi ndio Sifuna. Sasa nyinyi mnaweza enda maandamano ya watu? Ai, hiyo ni ndoto ya mchana. Mimi kitu nataka kuwaambia wale watu, na niliambia hata Sifuna amange mange tu, lakini akishamaliza kumangamanga useneta inamungoja, haezi ati anaweza kuwa president ya wapi? Mimi nasema ukweli, niko kwa mada. Mimi si ati na simutaki, mimi nampenda, lakini kuna watu wamemfuata hapa nyuma wanadanganya ati Sifuna for president, ndio Sifuna akuwe nobody, yaani akose senator, akose kitu yoyote, apotee kabisa. Sisi hatutakubali kama watu wa Western. Mtoto wetu atarudi akuwe senator. Wale watu wanataka mtu mwingine asimame president, waende wasimame ndio wapotee, sababu saa hii kila mtu anajipanga. Si nyinyi Oburu yenyu hako kwa serikali? Oburu wako ndani ya serikali, Oburu wako ndani ya serikali. Saa hii nyinyi mnakula tu manemane na asali, si ni ukweli? Sasa mimi nataka kuambia watu hapa, sisi hatutaki madoadoa kule Western Region, na kule Western hamtakuja kuleta hiyo chama inajiita ODM. Pale tumeweka Simba inajiita George Natembeya. Sifuna ni hapa Nairobi, akuwe senator huko kuna mtu. Kwa hivyo mi nataka kuambia hao watu, niliona kuna mtu alisimama hapa akasema sijui Natembeya ni nani. Wewe, hiyo ni njaa inakusumbua. Huyo kijana ni njaa inamsumbuanga. Angekuja aniambie nimpatie kakitu. Huyo kijana anajiita mjukuu, mumwambie sizoe gavana na wewe ende mwambie kijana huyo. Mara ako wapi? Mara siwezi toroka ye, siwezi toroka ye. Mara sijui ako kwa Sakaja, mara sijui ako wapi. Sasa saa hii baadha njaa ndiye namsumbua, aseme tumpatie kakitu, anakuja kusema ati Natembeya sijui ni nani. Mimi nataka kuambia watu hapa, Simba ya Magharibi, na mmesema hivi, kama wewe ni Mluya bado unafuata wazee wenye waoni. Wale watu ni wale wa kurushiwa hivi. Wacha niwaambie vile wao watu hurushiwa. Hawa watu wengine bure hivi tu. Si unaona sasa hivi wamechinjwa wote mpaka baba yupo.